Ni tarehe 4 ya mwezi wa 7 2026, siku ambayo daima inaenda kuwa historia kwa wananchi, kwani leo ni paredi yao ya pili mfululizo baada ya kutoa ubingwa wa 2025-26. Na hapa tulipo ni maeneo ya Karume ambapo wananchi wataanzia kuchukua kombe lao hapa na shughuli zitaendelea kuanzia hapa mpaka kufikia mitaa ya Jangwani. Hii ni Karume na wananchi wamejitokeza mapema mno, na hapa pembeni yangu nipo na moja kati ya shabiki ambaye amefika mapema sana hapa kuja kulishuhudia kombe lake la tano mfululizo ndani ya kikosi chake. Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mapema tu.
Ndio kama kawaida.
Ni furaha kiasi gani kuona timu yako inapata mafanikio makubwa ya kuchukua ubingwa mara tano mfululizo?
Hii ni furaha ambayo haina kifani kwa kuwa hii ni historia ya kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Tulikuwa tunasikiaga tu kwamba walishachukuaga Simba miaka 5 iliyopita, lakini kwanza miaka 70. Lakini kwa sisi wenye kizazi hiki tumeiona Yanga yetu ikichukua mara tano mfululizo. Kwa hiyo ni historia na ni jambo kubwa sana.
Moja kati ya msimu ambao daima unaenda kukumbuka kwa Yanga ni huu, walipitia juu na chini na pengine walianza kama kuamini msimu hawezi kuwa mabingwa. Pengine kitu gani hasa utakikumbuka au mechi gani unaikumbuka ya msimu ambayo unafikiri mechi ile ingeweza kuwapotezea ubingwa?
Mimi nachokumbuka kwangu mimi nasema jumba la dhahabu limetupa ubingwa.
Jumba la dhahabu limewapa ubingwa.
Ndio, jumba la dhahabu limetupa ubingwa. Ndio.
Ni mapema sana upo ndani ya Karume na umekuja kusherehekea ubingwa wako wa tano. Pengine mchezaji gani ambaye leo utafurahi sana kumwona akinyanyua ubingwa ule kwa furaha?
Dube.
Prince Dube.
Ndio.
Mwamba ambaye zandani kabisa anaelekea kwa msimu ujao mtakuwa naye.
Kabisa, tunaamini hilo, lakini najua ametufanyia makubwa na ametuamini na sisi tulimwamini.
Kauli ya Haji Sunday Manara kuwa wananchi mnaenda kuchukua mara ya 10 mfululizo, pengine ni kama inaanza kusogelea hivi, kwako unaionaje?
Hiyo naiona itakamilika. Inakamilika 100%. Ndio.
Bwana, mimi nikushukuru na tuendelee kulisubiri kombe hapa.
Ishara.